Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na ziada za dhati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuwakumbusha jambo la kufanya ibada, jambo la kuwa karibu na Allah, jambo la kujipendekeza kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu haya maisha tunayoishi ni maisha temporary, na Allah tabaraka wa taala alituwekea utaratibu, wama khalaqtu ljinni wal insi illa liyabudun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Inakuwaje mwanadamu unamwabudu kitu kingine na Allah ameshakwambia usikiabudu kitu chochote isipokuwa Allah tabaraka wa taala? Ndugu yangu, rudi kwa Allah. Ndugu yangu, jitahidi sana kudumisha ibada swala tano, jitahidi sana kuleta sana istighfar, jitahidi sana kumwomba Allah msamaha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anataja katika Qur'ani, Muhammad, nimemsamehe dhambi zilizopita na zitazokuja. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupewa ofa hiyo, lakini kila siku alikuwa akileta istighfar kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe ni nani tusilete istighfar? Na Allah anasema kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini mbora wa wakoseaji ni yule anayejua amefanya kosa na akarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allahu yaghfiru dhunuba jamia, Allah tabaraka wa taala anasamehe makosa yote. Ndugu yangu, kama ulikuwa uswali, ulikuwa ufanyi istighfar, anza leo, muombe Allah tabaraka wa taala na weka nia ya dhati. Na Allah anasema innamal a'mal binniyati, weka nia katika moyo wako kwamba Allah tabaraka wa taala, nimeshafunga ukurasa, Ijumaa ya leo Allah, mimi nitakuwa mwenye kuswali, nitakuwa mwenye kufanya khairati. Mimi namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie minalladhina yastami'una alqawla ahsana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumaa karimu.